Na hii imekuwa first project unafanya na Mafeeling. Vipi, imekuwa rahisi na ngumu kiasi gani kumpata Barnaba kwenye hii collab?
Kwanza kabisa Barnaba ni msanii mkubwa ambaye kimafanikio ya muziki amenizidi pakubwa sana. Naweza nikasema haikuwa ngumu, ila haikuwa ngumu kwa sababu pengine nimekuwa na bahati na project ambayo imefanyika nilivyomtumia pia akawa ni moja kati ya project ambazo anazipenda, akazipenda, alizifurahia. Kwa hiyo naweza nikasema tu my brother alinikunjulia nafsi na roho na akaweza kunifanyia verse kali kabisa, na hata mnaona kwenye swala la kupush kazi pia akajitoa katika kupush kazi. Kwa hiyo niseme tu ni bahati, kwa sababu ukiangalia level ya mimi na yeye ni mbali mbali. Yeah.
Mwisho wa siku lazima mashabiki wa Vanilla wamsikie Vanilla mwenyewe akitoa majibu ambayo amenyooka. Kwa nini Alikiba hajaposti kazi yetu?
Ameposti siku hiyo hiyo kazi inatoka, ameposti.
Ameposti lini?
Katizame vizuri.
Ya wewe na Barnaba?
Yeah, ameposti.
Okay. Vipi? Unaonaje katika collab ambazo umefanikiwa kuzifanya kwenye industry ya muziki, career yako wewe, hii ngoma ya wewe na Barnaba unaipa nafasi kubwa kiasi gani?
Ni mwendelezo wa project zangu ambazo nimezifanya, collaboration ambazo nimezifanya, na kila wimbo una nafasi yake. Ukiangalia kwenye collaboration ya kwanza ambayo nilianza nayo, nilimshirikisha K-Tuga kwenye Listen to Me EP. Ni moja kati ya project ambayo ilifanya vizuri. Project yangu ya pili nikafanya na Kayumba ambayo ilikuwa ni remix ya Unanistiri kwenye ule wimbo, kwenye Listen to Me EP, nayo ilifanya vizuri kwa nafasi yangu yake. Na project yangu ya tatu nilomshirikisha msanii ilikuwa ni For You ambaye nilimshirikisha Angela, ilifanya pia vizuri kwa nafasi yake. Tukaja kwa Body nimemshirikisha Tommy, nimekuja Nevermind nimemshirikisha Roma. Sasa hivi tuko kwenye For Me nimemshirikisha Barnaba. Kila project inafanya vizuri kwa nafasi yake na inakuja na watu wapya, inakuja na fan base mpya. Kwa hiyo mimi naona tu ni mwendelezo wa zile project nzuri, mwendelezo wa collaboration ambazo Vanilla anatamani aendelee kuzifanya kila siku ili kwenda sawa na mashabiki zake vile ambavyo wanataka.
Okay. Ukiachana na kurelease project For You ni moja kati ya ngoma ambayo kiukweli video mimi imenifurahisha sana. Kwanza video yenyewe ina mkwala mzito, zingatia ile suti ile. Noma baba. Hivi ile suti ni kama kiasi gani tumeweka pale?
Kiukweli niseme tu kiujumla, designer alitisha sana na hata yeye pia amefly, yani ametabasamu. Yani kwa kazi aliyoifanya mimi nimetabasamu, lakini pia yeye ametabasamu vya kutosha kwamba kila kitu kilikuwa on point na mifuko ilicheka kidogo.
Okay. Kwa hiyo unaweza kutuambia hapa kwamba Vanilla For You video tumedondosha kama trilioni ngapi?
Siwezi kusema, lakini ni budget ambayo sijawahi kuwekewa huko nyuma. Ni budget ambayo huko nyuma sijawahi kuwekewa na ni aina ya video ambazo huko nyuma sikuwahi kufanya. Kwa hiyo ni iko upgraded. Kwa hiyo kila kitu kiko upgraded, budget na kila kitu. Yeah.
Okay, tumpe kila mmoja maua yake kwenye video. Video Vixen pia ametisha kinoma noma. Jicho la nani lile? La kwako wewe, la meneja au la nani? La director?
Director. Yeah, director, kwa sababu director ndo amewachagua Mavixen na yeye alisema nimwachie katika hiyo engo kwa sababu yeye kuna kitu anakiona na kuna kitu anakitamani na kuna nani anajua atafiti zaidi katika wazo lake ambalo anataka kuwasilisha. Kwa hiyo director pia amehusika kwenye upande wa Vixens.
Okay.
Yeah.
Majuzi niliona kuna video ambayo niliona, nilikutana nayo Instagram, wewe, Gnex 66, King Kiba pamoja na Jay Melody mkiwa studio, na naona pale waliandika Jay Melody featuring Ali Kiba, sijui Ali Kiba featuring Jay Melody, kitu cha namna hiyo. Wewe ulikuwa pale studio, unaweza kutupea hapa ushahidi? Ni kweli kwamba kuna ngoma inakuja kati ya Jay Melody na Ali Kiba, au mlitupiga ni wewe na King Kiba au ni wewe na Jay Melody?
Cha kwanza kabisa kati ya wasanii ambao umewataja, hakuna hata mmoja ambaye alitoka akasema kwamba tumefanya kazi mimi na fulani au tumerekodi wimbo mimi na fulani. Ni video ilipostiwa ikiwa inalia wimbo tofauti kabisa, kwa caption tu ya session.
Kawaida wasanii kuwa studio, lakini caption ni kwamba zimetolewa na nyinyi hapo. Nyinyi ndio mmetoa caption na nyinyi ndio mmeshaje. Ai, inaonekana kuna kazi, kuna kazi. Lakini mimi mwenyewe niseme tu sijui. Lakini kama kuna kazi wataisikia na itatoka, kwa sababu naamini kama kuna kazi zimefanyika basi zitatoka, kwa sababu zinafanyika kazi ili zitoke na watu watasikia.
Moja ya vitu ambavyo mashabiki wamekuwa wakifurahia sana ni wewe unakuwaga mshikaji fulani hivi humble sana. Hata ukikutana na wasanii wenzako na react tofauti sana. Na wewe umekuwa msema kweli, ndio kitu ambacho watu wanampendea sana Vanilla. Hata ngoma zake zina ukweli mtupu. Uandishi wako unaandika vitu ambavyo vipo. Kuna video tena ambayo imeonekana bwana, nimepigiwa simu naambiwa kwamba kuna video imeonekana Ali Kiba, Tommy Flavour pamoja na Rayvanny wa Next Level pia wameonekana tena studio pamoja. Hili nalo pia no comment au vipi? Au ndo tutegemee hizo project kwamba Rayvanny yuko Future Red sasa hivi pale Kings?
Ile swali nimekutana nao kwa mara ya pili, lakini tu ni watu wanachanganya. Ile video yule ni Tommy alovaa pullover.
Ni Tommy, sio Rayvanny.
Ni Tommy yule. Ya, angalia tu vizuri, yule ni Tommy.
Okay. Vipi lakini wewe unaweza kufanya collab na Rayvanny?
Yeah, ni msanii ambaye anafanya vizuri, mmoja kati ya wasanii ambao kila msanii pia ambaye anapambania mziki wake aweze kupata fan base zaidi. Sidhani kama anaweza akasema sitamani kufanya kazi na Rayvanny.
Okay.
Yeah.
Malengo ya Vanilla Music kwa mashabiki zake ni nini?
Kutengeneza mziki mzuri, kuendelea kuwafurahisha na wale ambao kila wakikaa sehemu na wakaendelea kumtetea Vanilla, basi kitu pekee ambacho sitamani ni kuwaangusha au kuwafelisha kwa namna yoyote. Natamani kuendelea kuwaongezea confidence zaidi ya kumsemea Vanilla au kusema mziki wa Vanilla kwa uzuri, na yani sitamani tu kuwaangusha. Hicho ndo kitu pekee ambacho naweza nikawaambia.
Nitaendelea kukiri kila siku kwamba mimi ni shabiki yako namba moja. Na ili hapa nauliza kwa niaba ya mashabiki zako kwa sababu naamini walishasahau, lakini mimi siwezi kusahau. Kuna moja ya ngoma kali sana ulitutolea hapa kati. Ngoma kali kinoma noma. Baadaye zikaja mambo ya figisu figisu, ngoma ikaondolewa. Mpaka sasa hivi hatujapata hatima ngoma yetu. Tuendelee kutazama, tuendelee kusikiliza Spotify, Boomplay, YouTube ndo tumeipoteza au vipi?
Ni ngoma gani hiyo?
Hivi ilikuwa ni Shika? Ilikuwa Shika nadhani.
Shika wimbo usharudi, ulisharudi japo ya ulichukua, yani nimeuachia siku moja, baada ya hapo ukachukua kama almost mwezi mzima ulikuwa na mushkeli kidogo.
YouTube.
Ndio hivyo, lakini upo mpaka sasa hivi wanaweza kuusikiliza kwenye digital platform zangu zote, Shika featuring Baddest, wimbo upo.
Okay.
Yeah.
Tutegemee ipo siku labda itatoka statement ya mahakama au benki kwamba Vanilla Music anadaiwa na benki.
Unajua sometimes sio kila kitu lazima ushtaki. Kuna vitu vingine unaacha tu kwa sababu aliyekifanya pia alikuwa anajua ni nini anafanya. Na si kila vita inatakiwa iwe vita. Vita zingine unaziacha tu zinapita hivyo, as long as ni kwamba wewe ni mzima na unaendelea kufanya na haujaibiwa project zako ambazo ziko ndani. Family life.
Kwa kumalizia, ilitoka habari hapa kati kwamba Konde Boy Harmonize anadaiwa na CRDB Bank.
Kwa kumaliza,
Kama msanii, una lipi la kutuambia si mashabiki zenu? Inafika hatua mnadaiwa namna hii, na maana hamna hela hivi.
sina cha kuongea kuhusu hilo kwa sababu mimi mwenyewe nadaiwa sana.